Hujambo mtazamaji wa Bunge TV, ni matumaini yangu wewe ni mzima. Nikukaribishe sasa katika kipindi cha Jimbo Langu, kipindi ambacho kinakukutanisha na wawakilishi ambao umewachagua wewe waweze kukuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumzia kero pamoja na changamoto ambazo zipo katika jimbo lako. Na hii leo nazungumza na Mhandisi Ezra Chiwelesa ambaye yeye ni mbunge wa Biharamulo Magharibi, tupate kuyafahamu basi yale ambayo yanaendelea katika jimbo la Biharamulo Magharibi. Karibu sana katika jimbo langu. Sasa ni jimbo lako.
Asante sana dada Elizabeth.
Biharamulo Magharibi, kunayo mashariki?
Hapana, ni magharibi bila mashariki.
Tunaliangazia jimbo lako leo.
Sawa.
Na hivi karibuni tulikuwa kwenye uzinduzi wa Royal Tour. Mtazamaji anaweza akawa anashangaa kwa nini tunazungumzia Biharamulo alafu nimeanza na swali la kwanza likiwa ni Royal Tour. Najua mna hifadhi ya taifa ya Burigi.
Ndio.
Na ni kama sasa mmesaidiwa, Royal Tour inaenda kuchochea swala zima la utalii. Ukiwa kama mwakilishi wa wananchi, unatumia fursa hii kwa namna gani sasa kuhakikisha watalii wanapokuja hapa nchini wanaweza pia kufika katika hifadhi ya Burigi ambayo iko katika jimbo lako?
Asante sana dada Elizabeth. Labda mimi kitu kimoja kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kipindi hiki cha jimbo letu, maana sikuwa nimepata fursa ya kuwahi kufanya interview kama hii. Kwa hiyo ninashukuru hata kwa kuniona na kujua kuna sehemu inaitwa Biharamulo. Ulianza magharibi, lakini labda ningeelezea kwa nini magharibi na umeniuliza hamna mashariki. Biharamulo ni jimbo ambalo ni wilaya kubwa ambayo ipo tangu miaka ya nyuma, nadhani tangu miaka ya 50 na ni miongoni mwa wilaya kongwe. Ila mwaka 1995 wakati tunaanza siasa hizi za vyama vingi, Biharamulo ilitengwa. Ilikuwa jimbo moja la uchaguzi likiitwa jimbo la Biharamulo, baadaye ikatengwa ikawa na Biharamulo Mashariki na Biharamulo Magharibi. Kwa hiyo ila mwaka uliofuata 2000 wenzetu wa uliokuwa mashariki ambao ndio ilikuwa ni sehemu yetu ya Chato, wao wakawa wameomba kupata hadhi ya wilaya. Kwa walivyoomba kupata hadhi ya wilaya, maana yake ikawa ni wilaya ya Chato. Kwa hiyo ilivyokuwa wilaya ya Chato ikafutwa mashariki, ikabaki ni wilaya ya Chato. Kwa hiyo tukabaki na magharibi. Wamehama mkoa, baadaye wakarudi mkoa wa Geita, tukabaki na magharibi. Kwa hiyo hopefully kwa sababu hatuna mashariki, labda hata sisi sasa tuko kwenye process ya kuona kama na sisi tunaweza tukabaki na Biharamulo Plain au wakianzisha mashariki nyingine wakatugawanya sawa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Na tukirejelea kwenye swala la Royal Tour, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Biharamulo na watu wa ukanda huu ambao na share hifadhi hii, kwa sababu hifadhi kama ya Burigi Chato si kusema inamilikiwa na wilaya moja. Kuna wilaya Muleba, Karagwe, Kyerwa, zote tuna share. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nichukue nafasi hii hata sisi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimshukuru na kumpongeza kwa kazi kubwa, maana kama mlivyofuatilia hakulala. Ilikuwa ni recording ya mfululizo. Lakini alifanya yote haya kwa mapenzi mema na Watanzania waliomwamini. Alifanya mambo haya ili sasa atufungulie fursa. Nasema atufungulie fursa kwa sababu kwa upande huu wa kwetu hii ni hifadhi mpya. Ni hifadhi mpya ambayo imeanzishwa na tangazo la serikali mwaka 2019. Kwa hiyo unaweza ukaona na 2019 ilikuwa ni mpya. Inavyoanza mpya maana yake mnaanza kuitengenezea bajeti. Leo wote ni mashahidi, tulikuwa tunaenda kwenye hifadhi, unakuta barabara zimetengenezwa, unakuta kuna hiki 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 hiki. Ni vitu ambavyo ni process ndefu. Unavyoiona Serengeti leo au unaona Manyara leo au tunaenda kule chini Ngorongoro Crater unaona leo, hazikuanza vile. Kwa hata wakati zinaanza zilianza kama Burigi, lakini baadaye zikapata fursa ya kutangazwa, serikali ikawekeza pesa. Ile uwekezaji uliofanywa na serikali ndio huo umeifikisha hapo mpaka leo tunaziona hizo hifadhi ziko hivyo. Kwa upande wetu, cha kwanza tumesema Royal Tour inatufungulia fursa. Kutufungulia fursa kwenye utalii, lakini sio utalii tu, kwenye uwekezaji. Maana watu wengi hawajui Tanzania. Unaweza ukasema ninajua Tanzania, lakini huko duniani mwingine hakuwahi kuwa interested na Tanzania. Sasa kitendo cha kupata platform kubwa kwenye TV kubwa kwenye nchi kubwa, wakaanza kuona some of the investors watataka waje waone wafanye investment. Kwa watakapokuja kufanya investment ni fursa pia. Lakini kwenye habari ya utalii tunavyosema tunataka watalii milioni 6, tunataka watalii milioni ngapi? Watakapokuja watataka vivutio ni nini? Mwingine amekuja amekaa mwezi mzima hapa, kaenda Serengeti, kaenda wapi, atauliza kuna sehemu gani nyingine ya kwenda. Na the good thing ni kwamba hifadhi hii ya Burigi Chato ni hifadhi ya 4 kwa ukubwa kwenye hii nchi. Tuna square kilomita 47,000. Kwa hiyo ukihesabu ile hifadhi ambazo ni kubwa kwa size wise, Burigi Chato ni ya 4.
Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu sasa hivi serikali imejaribu kuwekeza, sasa hivi tuna cottages na bahati nzuri ni hifadhi pekee ambayo nadhani tunaziwa mle katikati, watu wanaweza wakafanya fishing, wakafanya katikati. Tuna ziwa kubwa sana ambalo linaunga wilaya ya Biharamulo, linaunga Muleba na Bukoba pia linaelekea mpaka Karagwe. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ni kivutio kikubwa, na sasa tuna ile Big Five, yani wanyama wote ile Big Five ambayo inapatikana kwenye hifadhi zote kubwa za nchi iko pale tayari. Mpaka na faru sasa tumeshapata wako pale.
Anaitwaje wa Burigi Chato?
Sasa tumeletewa 13 bado hatuja tutakuja kuuliza Wizara ya Maliasili imewabatiza majina gani. Sio ukakuta hapa faru mwingine amepewa jina langu pale.
Na ufahamu.
Watu wakaanza kumuwinda ili wamwangushe. Kwa hiyo tunachotegemea Royal Tour kweli inatufungulia fursa pale. Kwa hiyo tunategemea kazi kubwa ifanyike. Lakini kwa sababu ni hifadhi mpya, naishukuru serikali. Bajeti iliyopita niliongea humu ndani, wamewekeza. Miundombinu ya barabara imeanza kutengenezwa na wanyama sasa hivi Burigi ni wengi kweli kweli, mpaka wanatoka wanaanza kuja kwenye vijiji huko watu ambapo wanaishi.
Suala kubwa kwenye hifadhi kama hizo ni uwekezaji hasa kwenye masuala ya hoteli. Watalii wanapokuja wanatamani kukuta hoteli ambazo zina hadhi yao. Pengine ukiwa kama mwakilishi wa jimbo lile unafanya jitihada gani kutafuta wawekezaji waje wakawekeze ili kuweka mazingira mazuri? Mtu akisikia kwenda kwenye hifadhi ya Burigi Chato anajua ni sehemu nzuri na atapata mahala pazuri pa kupumzika.
Asante sana dada yangu Eliza tena kwa swali zuri kama hilo. Cha kwanza, unajua kwenye biashara walio wengi, hakuna mtu ana pesa imekaa mfukoni anaenda kuiweka sehemu. Kwa walio wengi ambao wanafanya biashara tumekuwa tunachukua pesa kwenye mabenki. Kwa ndio maana mkifuatilia, cha kwanza tulitaka serikali ianze kufanya jambo katika habari ya miundombinu, katika habari ya kutengeneza mazingira yote yakakaa vizuri, then upande wa pili tunaanza kuvutia serikali. Lakini tunachoshukuru, TANAPA walijenga hoteli pale, walikuwa wanajenga hoteli Chato. TANAPA kama TANAPA walikuwa wanajenga hoteli Chato ambayo ni sehemu ya kupokea wageni na kuwaleta kule. Lakini kutokea Chato kuja mpaka kwenye lango la kuingilia kwenye hifadhi ni kilomita 100 sijui na ngapi. Ni mbali sana. Ndio maana kwa sehemu kubwa, kwa sababu hifadhi zaidi ya 65% iko Biharamulo. Ndio maana nimekuwa mimi na push zaidi kwamba ni lazima Wizara ya Maliasili itufungulie lango pale Biharamulo. Kwa sababu ukifika Biharamulo, yani hifadhi iko nyuma ya mji, huwezi kutembea kilomita zaidi ya 10 hujaingia kwenye hifadhi ukitokea nyuma ya Biharamulo. Yani ilipo ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, tunaita ni boma kwa sababu ilikuwa ni boma la Mjerumani. Ukitoboa nyuma zaidi ya kilomita 10 umeingia kwenye hifadhi. Vigingi viko kila sehemu. Kwa hiyo nimeomba, kuna barabara ambazo tulikuwa tunazitumia zamani kipindi bado ni Burigi Game Reserve, kwa sababu imetoka Burigi Game Reserve kwa Burigi National Park. Kipindi ni Burigi Game Reserve walikuwa wanaingia mle. Kwa ndio maana tumeomba tutengenezewe barabara ambazo zinapita katikati ya mji.
Naam. Mheshimiwa Ezra, wakati tunazungumza haya, mtazamaji anaweza akawa anajiuliza, tunaiongelea sana hii hifadhi ya Burigi Chato, pengine itakapofunguka zaidi, wana Biharamulo wanaenda kunufaika kwa namna gani?
Cha kwanza tutakachonufaika nacho ni habari ya kufanya trading. Unajua tumeambiwa juzi na Mheshimiwa Rais, utalii ulivyoanguka wakati ule wa COVID, watu wengi zaidi ya milioni ngapi walipoteza, zaidi ya laki ngapi walipoteza kazi. Kwa cha kwanza ambacho tunanufaika nacho ni pamoja na ujenzi wa vitu kama hoteli, kwa sababu mtakuwa na wageni wengi. Maana yake ni fursa kwa wafanyabiashara kupata sehemu ya kulaza watu, fursa kwa wakulima kutengeneza kilimo ambacho kitaendana na vyakula ambavyo watu wanaokuja kule wanatembea. Lakini vile vile ni fursa kwa watu ambao wanaweza wakaanzisha makampuni ya utalii, kutakuwa na tour guides, kutakuwa na nini. Yaani eneo linafunguka. Kwa mfano leo ukienda Mto wa Mbu pale, watu wako pale, ni ndizi zimepangwa barabarani, yani vitu ni vikubwa. Kwa sababu na huko kwetu bahati nzuri tuna kilimo cha kila aina, tunalima ndizi, tunalima mpunga wenyewe, tunalima mahindi, tunalima maharage. Kwa hiyo ni kwamba tunao uwezo wa kuwalisha hata watalii wale wakaona, na hali kadhalika hata nyie wengine, nadhani hata wewe hujawahi kufika Biharamulo. Kwa hiyo kitendo cha kuja Biharamulo utaona fursa. Unaweza ukaona kitu cha kuwekeza kule, ukajua ufanyeje. Ni sehemu ya kufanya mwingiliano ukawa mkubwa na rotation ya pesa ikawa kubwa.
Hiyo ni kwa upande sasa wa sekta ya utalii. Tugeukie kwenye suala lingine la uchimbaji wa madini, ambapo tunajua Biharamulo pia wanajishughulisha na uchimbaji wa madini na kuna mgodi wa Stam Gold.
Yeah.
Sehemu kukiwa na mgodi, wale wananchi ambao wanazunguka eneo la mgodi, wakati mwingine kutokana na shughuli zinazoendelea pale wanaweza wakaathirika kwa namna moja ama nyingine, na sheria imekuwa ikitaka wawe wanaangaliwa wanufaike na shughuli zile ambazo zinaendelea.
Ndio.
Pengine hili unalisimamiaje kuhakikisha kwamba hawa ambao wanazunguka mgodi, ambao wakati mwingine wanajikuta kwa namna moja wanaweza wakaathirika na kile ambacho kinaendelea, lakini wanapata sasa ahueni, angalau zile huduma za kijamii zinakuwa zimeboreshwa, kwaona wanakuwa wanajivunia kwamba kuna hiki kinaendelea, wakati mwingine tunaweza tukapata madhara, lakini pia tunanufaika kwa namna nyingine.
Nishukuru sana pia kwa swali zuri sana hilo. Kwa upande wa Biharamulo tunao mgodi mkubwa wa Stamigold. Zamani walikuwa wanaita Tulawaka, kipindi huko chini ya Barrick. Lakini walivyoondoka mgodi ule ulitolewa na serikali, unaitwa Stamigold. Sasa kwenye mgodi wa Stamigold ambao uko chini ya Stamico umekuwepo pale, lakini shida yetu kubwa ambayo tumekuwepo kwenye ule mgodi ni kwamba mgodi ulipokelewa katika hali mbaya sana wakati unakabidhiwa serikalini. Kwa hiyo walikuwa na madeni mengi na hali yao haikuwa nzuri. Na bajeti ya mwaka jana wakati nachangia kwenye Wizara ya Nishati nilieleza mgodi ule wanatumia mafuta ya dizeli. Imagine monthly wanatumia mafuta ya zaidi 1.2 billion. Kwani mgodi ule hamna umeme pale. Lakini kama wangelikuwa na umeme tungelikuwa tunatumia umeme maybe bili ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo ungesave zaidi ya milioni 800, milioni 700. Sasa mgodi umekuwa unaendeshwa na hasara. Na kelele yetu kubwa sisi watu wa Biharamulo, hasa kata ya Kaniha na Mavota, mgodi ule tunaona kwamba hautusaidii. Hautusaidii kwa sababu CSR hairudi. Hata ukienda kuongea nao wao wenyewe wanalia. Sasa ile corporate social responsibility ambayo inabidi wao waifanye, tumekuwa hatuioni. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mgodi umetuumiza, na ndio maana sasa tumekuwa tunasema hapana, we can't move like this.
Pengine labda mheshimiwa, kuna haja sasa kutafuta mwekezaji angalau akapata asilimia kadhaa, serikali labda ikawa na 50% na mwekezaji 50%, pengine ikasaidia.
No, mimi sidhani kama serikali imeshindwa. Ndio maana kwa sehemu kubwa tumeshauri. Kwa mfano bajeti ile nilishauri na ndicho kitu ambacho kinafuata. Nitachangia tena bajeti ya nishati. Na this time kwa kweli sidhani kama tutaachana salama endapo hawatakuwa wamefanya hicho. Kwa sababu serikali imechukua hatua ya kuvuta umeme, umeshafika pale nje. Ni urgency ya kwamba tuingiziwe umeme, tukiingiziwa umeme mle ndani, maana yake tumesave milioni 700. Kwa hata sisi kwenye CSR nao uwezo leo wa kwenda nikamwambia mgodi kwamba jamani, kelele tulipiga, serikali ikasikia kwa niaba yenu, maneno tuliyopeleka ndio haya, sasa anzeni kutulipa CSR yetu ili na sisi tuweze kufanya maendeleo. Kwa sababu bahati nzuri kweli mgodi ule unatengeneza faida, lakini faida inaenda kulipa madeni kule. Sasa ikienda kulipa madeni ni kwamba yani unapata pesa inatumbukia kwenye shimo, unapata pesa inatumbukia kwenye shimo. Lakini kama tutaweza kupunguza matumizi makubwa kama haya, ambao of course mna madeni muendelee kulipa madeni, lakini matumizi mengine unnecessary ya dizeli ya bilioni 1.2 tukaweza kuikata chini, tutasave hela ambayo ile hela tutaweza kurudisha kwenye jamii ikaweza kutufanyia kazi. Lakini zaidi ya hiyo, pamoja na huo mgodi, wapo watu wanachimba madini around ule mgodi, maeneo ya Matwiga pale Mavota, tuna machimbo Nyakahura pia. Kwa hiyo Biharamulo ni sehemu ambayo ina wachimbaji wadogo wadogo wako wengi wale ambao wanajishughulisha wanajaribu kujipatia riziki. Lakini mgodi ule ndio tunaotegemea kwa sehemu kubwa zaidi. Utaleta CSR kubwa.
Tumeshaangalia swala la utalii, tumeangalia swala la uchimbaji madini ambayo linafanyika Biharamulo. Tugeukie sasa shughuli nyingine muhimu za kiuchumi ambazo zinafanywa na wananchi ambazo zaidi ni kilimo pamoja na ufugaji. Tunaposikia kilimo na ufugaji ni watu ambao wanakuwa wanahitaji maeneo makubwa ya kufanya shughuli zao, na wakati mwingine wakulima na wafugaji wanaingia kwenye migogoro kwa sababu tu maeneo hayo ya kufanyia shughuli zao za kiuchumi hayapo ama ni finyu. Kwa jimbo lako hali ikoje? Maeneo yanatosha? Hakuna migogoro?
Nishukuru sana kwa swali zuri sana. Nadhani hata wana Biharamulo kama watakuwa wanafuatia kipindi, ni swali ambalo kwao lina manufaa na wanalisikiliza. Mwaka jana vile vile wakati nachangia bajeti ya maliasili nilisema hili jambo. Biharamulo ukiangalia geographically, mimi ukitoka kwangu Biharamulo mjini kuna baadhi ya sehemu naenda napakana na Ngara, yaani unatembea zaidi ya kilomita 80, kuna sehemu unaenda kilomita 90, unarudi mjini kuna sehemu unaenda kilomita 70 na naelekea Bukombe. Sehemu kubwa ambayo inaiathiri Biharamulo, Biharamulo imezungukwa na misitu hii, mapori tengefu ambayo yote yameshikiliwa na TFS. Yaani ukiangalia eneo la Biharamulo ambalo watu wanaishi, achana na hifadhi ya Burigi Chato ambayo of course hiyo ni kitu kingine. Yaani mapori yameconsume sehemu kubwa zaidi kuliko sehemu ya wananchi kujitengenezea shughuli za kiuchumi. Ndio maana utashangaa Biharamulo tuna kesi nyingi sana. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya wachungaji, wafugaji, nimechunga sana ng'ombe, nimekaa sana mapolini kipindi kile nikiwa ni mdogo, kwa sababu tulikuwa napenda ni sehemu ambayo mnaishi, mnafuga, na kila weekend unakuwa unaenda polini unajifunza, kwa sababu kama ndio utamaduni lazima nawe ndio ukajifunza. Lakini sasa hivi huwezi kuona hivyo vitu. Serikali imetuzingira kila sehemu kupitia neno TFS. Kila unapoenda unaambiwa ni TFS, kila unapoenda ni TFS. Kwa hata wito ambao tulikuwa tumeutoa kipindi kile, tusionekane na mapoli, shughuli zetu za kiuchumi zinashindwa kuendelea, kwa sababu maisha ya Biharamulo ni kilimo na ufugaji. Sasa msipopata sehemu ya kufuga, mtu anatuambia tuna lunch iko Karagwe. Sasa tuwezi kuondoa utajiri wetu wa mifugo katika wilaya ya Biharamulo tukaupeleka kwenye wilaya nyingine. Hiyo kitu lazima wajaribu kukiona. Kwa ndio maana ombi letu kubwa ambalo tumekuwa tunaliraise hapa, Watenge maeneo mapya, maeneo yale ambayo yamekaa tu na misitu na hifadhi. Mtu anayefuga ng'ombe, yani ng'ombe akipita mle katikati ya kara majani, anavunja mti? Havunji mti. Kwa ndivyo vitu ambavyo tulikuwa tunaongea humu ndani ya bunge na ndio wakilishi ambao tunaofanya humu, wajaribu kuona kwamba maeneo yale ambayo tumeyatenga waturuhusu tufanye shughuli zetu za kiuchumi ili tuweze kujipatia kipato. Na hali kadhalika watenge maeneo kwa ajili ya kilimo. Huwezi kwenda Biharamulo ukakuta mtu ana heka 200, ana heka 100. Hutazikuta. Kwa sababu gani? Mtu ana heka 5, ana heka 10, heka 5, heka 10, unaenda kukopa benki utalima nini? Zaidi ya sasa tutaishia kulima mahindi. Tutapanda kahawa hizo ambazo tumekuwepo nazo siku zote, labda unakuta mtu ana heka 10, ana heka ngapi, lakini tunahitaji maeneo makubwa. Kesho tukisema kwamba zao fulani linastawi hapa. Mmesikia juzi naongelea habari ya mafuta ya alizeti. Biharamulo alizeti inastawi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ile alizeti inayostawi Biharamulo hatuna maeneo makubwa. Ukikuta mtu ana eneo kubwa ni heka 5, heka 10. Sasa huwezi kwenda kukopa benki ukainvest kwenye eneo la heka 5, heka 10. We need big land. Leo tunaongelea heka zaidi ya 400,000 sijui na ngapi za kuja kuinvest hapa ili tuweze kuvuna alizeti ya kufidi nchi nzima. Lakini sisi hatuna maeneo zaidi ya heka 5, heka 10. Kwa sehemu kubwa ambayo tunaisi serikali jaribu kuliangalia ni kutufungulia haya maeneo ambayo wameyahifadhi, kwa sababu sisi maisha yetu ni kilimo, maisha yetu ni ufugaji. Wakiyafungua yale maeneo, maana yake tutaweza kunyanyuka na shughuli zetu za kiuchumi ambazo tumekuwepo nazo, kwa sababu kilimo na ufugaji ndio kinachobeba watu wengi katika wilaya yetu, lakini sio watu wengi kwenye wilaya yetu. Hata ilani ya CCM imesema kwamba eneo ambalo linaajiri watu wengi ni kilimo, ufugaji, madini na uvuvi.
Hapo hapo wakati tukiwa tunaangazia shughuli za kiuchumi za wananchi wa Biharamulo, vijana nao wamejikuta kwenye lindi la ukosefu wa ajira, wanamaliza vyuo hamna ajira, wanamaliza sekondari hakuna ajira, wangetamani kujiajiri lakini nakuja swala la mikopo ni changamoto, kuaminiwa. Maanake huwezi kwenda tu benki ukakopa kama hauna kitu dhamana ambayo utaiweka. Na wengine ni vijana wadogo, wengine labda ni kina mama hawana dhamana ya kuweka ili waweze kupata mikopo. Lakini kuna mikopo 10% ya halmashauri. Hii ukiwa kama mwakilishi wao unaisimamia vipi na wanaipata pale Biharamulo?
Mikopo mimi nishukuru kwamba wanaipata na tunao wawakilishi wazuri sana ambao wamekuwa wanasimamia hili jambo. Tuna afisa maendeleo mzuri, tuna mkurugenzi wetu mzuri pale. Wamekuwa wanapata vijana. Sema sasa tatizo ambalo ninaliona pia nadhani kwenye bajeti kuu nilitaka kuliongea, mikopo imelimiti. Kuna vijana leo ni bodaboda, amefika miaka 36, wanasema umri umevuka 35. Bali kijana yule anafanya biashara zake, anafanya shughuli zake za kiuchumi, hali kadhalika angeweza kufanya akarudisha. Kwa sababu kuna vijana wameunda vikundi hawapewi kwa sababu umri umevuka. Kwa hiyo nalo ni jambo ambalo kwenye bajeti kuu nataka niliingize huko. Tuiombe serikali ijaribu kuadjust. Kwa sababu vijana wapo, akina mama wapo wanapata, kwa sababu zile ni asilimia ambazo zimetengwa based on gender au based on group, kiasi kwamba huwezi kuzitenganisha. Sasa inafikia stage kuna baadhi ya magrupu ya vijana yapo lakini hawawezi kupata ile mikopo kwa sababu umri wao umepita miaka 35, at least wangefanya 40. 40 angalau bado ni umri wa vijana, kwa sababu kuna mtu mwingine bado na 40 anajijenga, wakiweza na wanarudisha, wakiweza kufanya biashara zao wakarudisha, inawasaidia. Lakini labda kitu kingine ambacho kinaleta challenge pia ni uwezo wa halmashauri husika. Sasa tunapokuwa hatuna mapato makubwa, especially hizi wilaya ambazo tuko pembeni huko, lakini unakuta makusanyo yetu sio makubwa. Kwa hiyo ni kwamba hata kiasi kinachopatikana hakiwi kikubwa in comparison na sehemu nyingine ambazo zina mapato makubwa ya halmashauri. Kwa hiyo nao ningeomba, ndio maana hata baadhi ya wabunge tumejaribu kushauri huko kwamba hata ivuke iende 15% rather than 10% tuweze kukopesha watu wengi zaidi.
Tumejikita sana kwenye mazungumzo yetu haya kuangazia shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika pale Biharamulo. Sasa mwananchi ili aweze kuishi kwa raha, kuna vitu ambavyo anavihitaji, kuna huduma za kijamii ambazo ni muhimu sana. Lazima awe na afya njema, na hii afya njema ni pale anapougua apate kituo kizuri cha afya, akaenda akapata huduma, lakini watoto wake wapate elimu bora, awe na barabara nzuri. Hata tunavyozungumzia kwamba uchumi wa Biharamulo umejikita sana kwenye masuala ya kilimo pamoja na ufugaji, lazima kuwa na barabara nzuri ambazo zitawasaidia wao kuweza kusafirisha mazao yao kwenda kutafuta masoko. Sasa hali ya upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wananchi wa jimbo lako ikoje?
Asante sana dada Eliza kwa swali zuri pia hilo. Nikianza na habari ya afya, mimi kwa Biharamulo kwanza ni mshukuru sana rais wetu. Tuna ujenzi wa hospitali ya wilaya inaendelea pale, na jana nilikuwa nimeuliza swali nadhani kwa baadhi ya pesa kwa ajili ya kumalizia na vifaa tiba, wakanijibu, na leo nimeonana pia na waziri wa fedha akaniambia analishughulikia. Kwa hiyo Tunategemea ujenzi wetu hospitali ya wilaya inaweza ikamalizika mwaka huu. Kwa hiyo tukishamaliza ujenzi wa hospitali ya wilaya, kitu ambacho ni kikubwa na ni boost kubwa kwenye swala la afya, lakini tunao ujenzi wa vituo vya afya unaendelea. Kwa mfano this time tumeshapokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya cha Bisibo, ndio kinamalizikia. Tutapata tena pesa nyingine kwa ajili ya vituo vitatu vingine, pesa ile ya tozo ambayo tulikuwa tunani kule. Lakini pia tumekuwa tunapata pesa kwa ajili ya zahanati, karibu vijiji vingi sana wamepata pesa kwa ajili ya zahanati. Kwa swala la afya kwa sehemu kubwa tunalistabilize na tumekuwa tunashughulikia. Nadhani kuna ambulance ambazo tumeambiwa tutagawiwa, tulishakubaliana zitakapofika zielekezwe wapi, na nilikuwa na ahadi pia ya ambulance kutoka kwa waziri mkuu kwa ajili ya kata ya Nyakahura. Kwa hiyo ni kwamba nimekuwa najitahidi kufuatilia sana swala hili la afya, kwa sababu bila afya hawa watu hawataweza kufanya ile kazi ambayo tunategemea wafanye. Lakini tukirejelea katika swala la elimu, nimekuambia mimi nimechunga ng'ombe sana nikiwa kijijini pale. Of course haikuwa kijijini sana, ni mjini hapo hapo Biharamulo, lakini tunasema ni kijijini kwa sababu familia yangu tulikuwa na eneo kubwa na ni familia ambayo ni kubwa pale. Lakini kwa sababu tulikuwa wafugaji, maana yake nimeishi pale. Sasa kama nisingepata elimu mimi au ningefeli la saba au nikashindwa kuendelea, leo huenda nisingekuwa hapa. Kwa sababu niko hapa kwa sababu nimeaminika, nilipata nafasi, nikaendelea kusoma, nikafanya kazi, wananchi wakaona kwamba anyway, acha tumtume kijana wetu akatuwakilishe. Lakini profile yote hiyo imejengwa kwa sababu ya mazingira na hali ile ya kupata elimu mpaka nikafika hapa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nimekuwa najitahidi sana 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 kupigania hili swala. Na upande wa elimu, wana Biharamulo wenyewe wanajua nguvu ambayo nimewekeza kwenye upande wa elimu. Kwa sababu wakati wa kampeni Biharamulo nadhani ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa na shule shikizi nyingi sana. Hizi satellite schools, unakuta mtoto akishafika darasa la pili la tatu, wazazi wamejichanga pale, mtoto ni mdogo, hawezi kutembea kilomita 10. Kwenda 10 kwenda kurudi unaongelea kilomita 20. Mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7. Kwa the end of the day watakuwa na vishule shikizi pale. Akifika ule muda wa kwenda shule wanaanza watano, wanaenda 10, baadaye wote hawataenda. Kwa hiyo unakuta umetengeneza lindi la vijana ambao wanakuwa katika vijiji vyao, hawajasoma, hawajafanya kitu chochote kile, maana yake unatengeneza taifa ambalo kesho halitaweza kujisaidia. Kwa hiyo nilifanya investment kubwa sana kwenye upande wa elimu, na hata juzi nimemaliza kugawa mabati, karibu kila kata nimekuwa nagawa bati kupitia kwenye mfuko wangu wa jimbo, lakini vile kwa pesa ambayo ninakuwa naipata kwa baadhi ya watu wanaonisupport. Sehemu kubwa ambayo na focus nayo ni kuhakikisha shule zinawezekwa, watoto wapate shule za kusoma na tupunguze shule shikizi. Kwa mfano mwaka wangu wa kwanza tu katika ubunge tumerejista zaidi ya shule 9 kutoka kwenye shule shikizi na kuwa shule kamili ambazo serikali inazihudumia. Kwa focus kubwa ni kuwafanya wazazi waone umuhimu wa kuwapeleka watoto shule na wazazi waondokane na vikwazo ambavyo vinakuwepo. Sasa ukishaona umuhimu, shule zimejengwa ziko karibu, mzazi ataruhusu mtoto ataenda atasoma, alafu baadaye anajua akitoka shule jioni atanisaidia kuchunga mbuzi au atanisaidia kuchota maji na vitu vingine kama hivyo. Na tukiongelea upande wa barabara, mimi nimeingia katika ubunge wilaya ya Biharamulo tulikuwa tunapokea shilingi milioni 680 tu kwa mwaka kutoka Road Fund kwa ajili ya ukarabati wa zile barabara ambazo zina exist. We are the lowest katika mkoa. Maana mara yangu ya kwanza mpaka naenda kwenye kikao cha mkoa Road Board nilishtuka. Kasema mbona wengine wana bilioni 1 na wengine wana hizi tunapokea hela hii. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nakuja kiona kama engineer nikaamua nitumie utaalamu wangu sasa. Nikaona no, lazima nijue wapi pa kutatua na wapi pa kuacha. Biharamulo tumekuwa tunaletewa pesa hiyo hiyo ndogo, lakini ukichange ukaifanya vizuri inaweza ikawa bora zaidi. Ile pesa ya maintenance inayoletwa inaletwa ku maintain barabara ambayo ina exist. Ndio maana utashangaa utaona TANROADS wana hela nyingi zaidi kwa sababu barabara zao zimejengwa kwa gharama kubwa zaidi. Yaani mimi leo nikitaka kuwekea wewe insurance na kuwekea insurance based on your value. Insurance ambayo nitamwekea labda mtu mwenye degree moja katika chuo kama anafundisha na insurance ambayo nitamwekea professor ni tofauti. Same applies kwenye barabara. Ile pesa ya road fund TANROADS wanapata asilimia 70, TARURA tunapata asilimia 30. Sasa asilimia 30 TARURA barabara ambazo tunazimaintain nyingi ni za vumbi, udongo na lami kidogo. Sasa Biharamulo hatukuwa na barabara nyingi za lami. Kwa hiyo baada ya kuingia nikasema hapana, lazima tubanane. Ile pesa ndogo tunayoipata tujaribu kuongeza mtandao wa barabara za lami. Tunavyoongeza mtandao wa barabara za lami, maana yake tumejiongezea pesa nyingi ya maintenance. Kwa hata sasa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumeingia katika bajeti ya mwaka jana, bunge la bajeti, tukiwa na mfuko mmoja tu, mimi kwangu road fund milioni 680. Lakini baada ya wabunge kuongea kama wawakilishi wa wananchi na Mheshimiwa Rais akasikia kupitia serikali, tukapata pesa. Kwanza tumepata pesa milioni 500 kila jimbo kutoka mfuko mkuu wa serikali. Ile ni pesa ambayo rais ametoa inaenda katika jimbo sasa. Kwamba mbunge unakuwa unaulizwa nini kinafanyika, unapelekewa. Mimi kwangu nikasema ni barabara ya lami, nimepiga pale kilomita 1 safi, na tunataka sasa kuexpand iende tena kwenye mwaka huu wa fedha. Lakini pia iko pesa tumepata kutoka kwenye tozo za mafuta bilioni moja moja kila jimbo. Ile nikajaribu kigawanya kufungua maeneo mengi, kwa sababu tumesema maeneo yetu sisi ni kilimo. Kuna baadhi ya maeneo wanalima sana lakini yalikuwa hayashikiki.
Huwezi kufikisha bodaboda, huwezi kufikisha gari kule. Sasa unakuta mwananchi amelima, ana gunia 100 za mahindi, lakini mtu anamcharge transportation yenyewe, utajikuta anakuja kuvuna kwenye gunia labda akapata shilingi 10,000 kwa sababu anamtisha, hawezi kuzitoa kule, hawezi kufanya. Kwa cha kwanza nikaona lazima nifungue barabara. Kwa hiyo nimejaribu kufungua barabara za vijijini, na hasa hii bilioni 1 ya safari hii imegawanywa karibu kila kata. Na waheshimiwa madiwani wa kwangu walipewa fursa ya kuleta mapendekezo ya manne manne kwamba wewe priorities zako ni nini. Kila diwani ameleta priorities 4. Sasa based on the budget, meneja wangu wa TARURA akajaribu kugawanya kila sehemu, lakini tunapata mfuko wa jimbo. Na bahati nzuri tulikuwa na ahadi ya rais ya kilomita 5. Rais alivyokuja wakati wa kampeni mwaka juzi 2020 tuliomba barabara. Tumeshasema tuna hifadhi pale. Makao makuu ya TANAPA ya Burigi Chato yako pale Biharamulo. Sasa lazima tutengeneze network. Hata mgeni akija ukamwambia huko kuna hifadhi, kabla ya kufika hifadhini aone panafanana fanana.
Aone mazingira ni mazuri.
Aone panafanana.
Asije akarudi njiani.
Sasa asije akasema huko kuna hifadhi huko akarudia njiani.
Kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, najua ulijiwekea utaratibu wakati unaingia umechaguliwa kwamba utakuwa ukisikiliza kero za wananchi mara kwa mara kwa kwenda kabisa kwenye jimbo lako na kusikiliza kero zao. Utaratibu ule unaendelea ama ilikuwa tu nguvu ya soda pale mwanzoni?
Haiwezi kuwa nguvu ya soda. Haiwezi kuwa nguvu ya soda kwa sababu kila mmoja anaelewa intention yake na wananchi wetu wanatujua. Kwa cha kwanza ambacho mimi nimekuwa nafanya mikutano. Nimeshazunguka kata zote almost, lakini bahati mbaya sana mwaka jana tulivyomaliza bunge la bajeti ndio tulikuwa tuko kwenye huu ugonjwa wa COVID. Mikutano yangu mingi iliathirika mwaka jana baada ya bunge la bajeti kwa sababu mkoa wa Kagera, jirani zetu Uganda ndo kama ilikuwa, sisi tuna mwingiliano. Kwa sababu hiti ilikuwa kubwa pale, ikabidi na sisi ile mikutano ya kisiasa tuisitishe kwa ajili ya kuwalinda watu wetu. Lakini ninavyoondoka hapa kwenye bunge la bajeti hili mwezi wa 7, mikutano inaendelea. Ni lazima nikutane na wananchi wajue ni nini nafanya na waniambie. Kwa mfano hata kabla ya kuja kwenye bunge la bajeti hili ninapohitimisha, nilifanya mkutano mkubwa pale Biharamulo mjini ambao ulirushwa na redio zote za pale na baadhi ya blogs, lakini pia niliita madiwani wote, viti maalum na madiwani wote wa kata. Wakaja pale, kila diwani akazungumza kwamba kwa mwaka mmoja huu ambao tumekaa kimefanyika nini kwake. Sasa sometimes unaweza ukawa unaongea watu wanasema hamna kilichofanyika, hamna kilichofanyika. Lakini serikali hii inafanya vitu vikubwa sana. Tumshukuru Mama Samia pia, ujenzi wa madarasa. Mimi nimeletewa pesa pale halmashauri bilioni 3.2. Ile halmashauri hatukuwahi kupata ile pesa. Nadhani hata mkurugenzi alishindwa kusema, lakini lazima mle benki kulikuwa na shaking fulani hivyo watu wanaona hizi pesa zimetoka wapi. Tungelikuwa tunazitoa kama cash ni magunia. Lakini kwa sababu zinakuwa in terms of electronic, tunasema kwamba tunamshukuru sana mama kwa kazi kubwa. Madarasa yamejengwa, shule zetu za sekondari, sasa mambo yanaenda vizuri.
Na kazi itaendelea.
Na kwa Biharamulo sisi kila kata ina shule. Sina shule ambayo haina kata. Mimi kila kata ina shule, na kwa Nyakahura ambayo ilikuwa na watu wengi haina shule, sina.
Una kata ambayo haina shule.
Kwa hiyo kila kata ina shule. Na kwa Nyakahura ambayo ilikuwa na watoto wengi zaidi, tumepata pesa ya kujenga shule mpya ya sekondari. Na tunategemea tutajenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Kabindi. Kwa upande wa elimu tuko vizuri, upande yani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo inafanyika.
Kwa mpo vizuri.
Kabisa.
Tuwaache tuendelee na majimbo mengine.
Huwezi kutuacha kwa sababu tunaendelea kuhitaji. Watu wanazaliana, wanaongezeka na huduma zinavyo, hata Ulaya hata Marekani si kila mwaka wanafanya uchaguzi bana. Kila baada ya miaka minne wanafanya uchaguzi. Kwa hiyo wanafanya uchaguzi, mahitaji mapya yanazaliwa based on watu wanavyoongezeka.
Nikushukuru sana Mhandisi Ezra Chiwelesa kwa wakati wako, na umezungumza na wananchi wako wa Biharamulo Magharibi. Bila shaka watakuwa sasa wameenda sambamba. Pengine vitu vinafanyika lakini hawakuweza kuvisikia kama ambavyo umewaambia hivi sasa, wakafahamu kwamba mbunge hajalala, kazi inaendelea. Kwa nakushukuru kwa wakati wako, nakushukuru kwa madini ambayo umetugaia, na nakutakia kila la heri katika kuwatumikia wananchi.
Asante sana kwa niaba ya Wanabiharamulo tunawashukuru sana. Asante.
Na mtazamaji wa Bunge TV, ndivyo ambavyo ninahitimisha basi na mbunge wa Biharamulo Magharibi ambaye ni Mhandisi Ezra Chiwelesa, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na maendeleo ya jimbo lake. Mimi sina la ziada, naitwa Elizabeth Mramba kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika kukuletea matangazo haya.